Kwa majina naitwa Wakili Victoria Liberate Mleo. Mimi ni Senior Legal Aid Attorney katika shirika linaloitwa Inherit Your Rights ama kwa Kiswahili linaitwa Rithi Yako, Rithi Haki Yako. Shirika letu liko Njiro 88. Ukiwa unapanda magari ya kwenda Njiro unashukia kituo kinaitwa Diana, unaingia geti la VETA, ofisi ya kwanza upande wa kushoto, utakutana na bango limeandikwa Rithi Haki Yako. Shirika letu sisi limeanzishwa 2003, 2013. Mwanzoni kabisa lilikuwa linajikita zaidi na masuala ya haki za wajane, lakini muda ulivyozidi kwenda tukaona si vyema tu tujikite na mjane ambaye amedhulumiwa mali. Tukaenda zaidi tukasema basi litakuwa linahusika na masuala ya haki za wanawake pamoja na watoto. Kwa hiyo tunachokifanya tunatetea haki za wanawake pamoja na watoto, lakini ili kutetea hawa wanawake na watoto haifai peke yake. Yaani kumelimisha mwanamke ambaye alionewa kwenye jamii ni ngumu. Kwa hiyo tunashirikiana na wadau mbalimbali. Kwa hiyo kuna namna ambapo kuna program ambazo tunaziingiza zinakuwa zinashirikisha pia na wanaume kati yao, lakini pia kuna program za watoto ndani yao na za vijana zaidi. Maana huyu mjane kabla hajawa mjane alikuwa ni mwanamke wa kawaida mwenye familia yake. Tunamsaidiaje sasa ili aweze kulinda haki zake kabla hajawa mjane, hata baada ya kuwa mjane nini kifanyike? Kwa maana hiyo tunatumia tuna karikulamu yetu ya wanawake na kuna karikulamu yetu ya watoto ambayo kuna masomo ndani yake. Kwa mfano kwenye karikulamu ya wanawake kuna masomo kama haki ardhi, haki za familia, masuala ya haki za kifamilia, nikiwa namaanisha ndoa, talaka, matunzo ya watoto, lakini kuna haki za watoto, kuna masuala ya mirathi, kuna masuala ya wosia, kuna masuala ya haki za wafanyakazi, kuna masuala ya haki jinai pamoja na haki za madai. Na kwenye curriculum za watoto kuna haki ya elimu, kuna haki ya kurithi, kuna watoto na migogoro ya kisheria, kuna masuala ya watoto na mahali pa kushitaki makosa ya jinai, ndoa za utotoni, jinsi ya kujikinga na masuala ya mazima ya ukeketaji na mahali pa kuripoti na haki za watoto ambao wamezaliwa nje ya ndoa na vitu kama hivyo. Lakini programu zetu ni mbalimbali. Tuna programu za media outreach, tunafika kwenye redio na media mbalimbali kuzungumza kazi tunazozifanya na tunaelimisha watu kuhusu nyanja mbalimbali za kisheria kama hapo nilivyotamka hapo awali. Lakini pia tuna outreach nyingine za community outreach, tunaenda kwenye jamii sasa husika, labda tutakuwa labda kata fulani tunaelezea masuala labda ya mirathi kulingana na changamoto wananchi wanazozipata hiyo sehemu husika. Lakini pia tuna programu ya kutoa msaada wa kisheria bure. Tunatoa msaada wa kisheria bure kabisa. Unajua unapomwambia mwananchi kwamba tunatoa msaada wa kisheria bure, haimuingia akilini. Wengi wanasema bure kivipi? Lakini hatulipishi hata mia. Hatatoa hela ya fotokopi, hatatoa hela ya kumlipa wakili yoyote, hata kwenda mahakamani, lakini pia hatatoa hela yoyote akiwa mahakamani. Shirika letu limesajiliwa kabisa kama shirika linalotoa msaada wa kisheria na tunatambulika kabisa chini ya Wizara ya Katiba na Sheria, na tunaongozwa na sheria ya kutoa msaada wa sheria ambayo inaitwa Legal Aid Act. Kwa hiyo tunatambulika kabisa kwamba tunatoa msaada wa kisheria bure. Unapokuja ofisini kwetu tunakusikiza, tunakupa ushauri, na tukiona kesi yako inafaa tunachukua kesi yako, tunakuandalia nyaraka zote, tunaenda mahakamani, na mahakamani pia tunakuendea ikiwa ni kesi iko very complicit, yani ikiwa ina mambo magumu zaidi. Ikiwa haina mambo magumu zaidi ya kujielezea, tunakuelimisha wewe kujikita ili uweze kupambana mwenyewe kule mahakamani, ambapo pia inakusaidia hapo baadaye, si kwenye hiyo kesi moja tu, lakini baadaye itakuja kusaidia kwenye kesi nyingine ambazo unaweza kupata huko baadaye, unaweza kusaidia mtu kupata haki yake pale inapohitajika.
Leo tupo kwenye maadhimisho, lakini ukiangalia hapa mpaka hivi sasa unaona wananchi hawajajitokeza kwa wingi, though tunaambiwa kwamba mnatakiwa kuwafata katika maeneo ambayo wanapatikana. Unahisi ni kwa nini wananchi wamekuwa na mwamko mdogo wa kupata uelewa kwa masuala ya kisheria mpaka pale ambapo mtu anakuwa yuko na kesi ambayo inaifuatilia, kuna jambo la kisheria linalomkabili ndo anaanza kuhangaika?
Nadhani issue namba moja ni watu wana tabia ya kupuuzia. Naenda kupata nini?
Hata ndo changamoto nyingi ambazo tunazopata kama sisi wadau wa kutetea haki za watu au tunaelimisha kwenye jamii. Hata ukifanya zile semina za kawaida, moja wapo mtu anakuambia cha kwanza atakachokuuliza kunayo nini? Nitapata nini? Mtu anategemea material thing kama chakula, kinywaji, hela ndio ili aweze kuja. Anakuambia mimi naacha biashara yangu. Mfano kama sasa hivi wafanyabiashara wengi wako Samunge, wako wale ambao hawa ndo wana shida sasa msaada wa kisheria na uelewa wa sheria. Wengi unakuta sasa kwenye kazi zao. Kwa hiyo anakuambia nikija pale napata nini? Wamejikita hiyo zaidi na wamejisahau kwamba wakija wanapata elimu ambayo inaweza isiwasaidie sasa hivi, lakini ikasaidia kesho na kesho kutwa, ikasaidia vijana wao, ikasaidia watoto wao, ikasaidia ndugu zao. Moja nadhani ni kupuuza, lakini pia kutokana labda na eneo ambalo tulilochagua. Tumechagua eneo ambalo kidogo liko kwa ndani. Pengine tungetoka tungeenda eneo ambalo liko wazi zaidi kama masokoni, labda tungeenda Kilombero pale, labda tungeenda Samunge, labda tungeenda labda Ngarenaro, viwanja vya Ngarenaro pale, sehemu ambazo zimeshazoea matukio mbalimbali kufanyika, watu wangekuwa na mwamko mkubwa wa kuja. Lakini pia sio swala la kukata tamaa, maana imekuwa ikifanyika hapa mara kadhaa. Siku ya kwanza inakuwa na mwamko mdogo sana, lakini atakapokuja mtu wa kwanza, wa pili, akasema nimeenda pale, nimesikilizwa bure, kuna wadau mbalimbali, tunaamini siku za usoni kama mtakuja, mtaanza kuona watu wakiwa wanamiminika kuanzia Jumatatu. Huu ni ufunguzi tu, na tuko hapa kuanzia leo mpaka tarehe 1 mwezi wa pili, na hatuko tu hapa TBA ground, tuko pia Maromboso. Kwa wale ambao wako sasa maeneo kule kwenye biashara kule Kilombero, sijui Samunge, wanaona kama ni karibu kukimbilia pale Maromboso, mahakama ya Maromboso, watapata wanasheria pia. Tuko kama tulivyokuwa hapa, na kuna wadau ambao wako pale wanatoa msaada wa kisheria bure kushirikiana na mahakama.
Wito wako kwa kumalizia kwa wananchi?
Wito wangu kwa wananchi ni kwamba usikae na vitu moyoni, usifanye vitu kwa kujiamulia. Mara nyingi changamoto tunazokutana nazo sisi wadau wa kutoa msaada wa kisheria bure, unakuta unapokea kesi tayari iko katikati, mtu ameshaiharibu mwenyewe. Watu wengi hawana uelewa wa kujua wapi wapeleke kesi. Kesi ya ndoa mtu anapeleka polisi, kesi ya polisi mtu anapeleka kwa ofisi ya kata, kesi ya madai mtu anapeleka sijui, yani tunaenda sehemu tofauti tofauti bila kujua. Ni vyema ukisikia wito kama huu kwamba wadau wa sheria wako sehemu moja wanaongelea masuala ya utoaji haki, ni bora ukaja usikie ili ujue kwamba tatizo langu natakiwa nianzie wapi na wapi pa kumalizikia. Kuna muda tuna limitation ya kesi muda. Kuna muda unakuja kugundua tayari kumbe nilitakiwa nitoe mapema. Kwa mfano kwenye kesi ya ubakaji, unakuja kujua kwamba natakiwa nianze kufungua kesi, kumbe tayari umeshajisafisha masaa 72 hujafanya chochote, kwa hiyo inakuwa umepoteza ushahidi mwingi kabisa. Kwa hiyo wito wangu mimi, unaposikia usiangalie material thing kama nitakula nini, nitapata nini, njoo uulize, njoo upate haki yako. Na tunaposema msaada wa kisheria bure, ijulikane kwamba ni bure, japo kuna vigezo na masharti kuzingatiwa. Kwa mfano, kwa upande wangu wa shirika langu mimi pia niko chini ya chama cha mawakili wa kujitegemea Tanzania TLS. TLS wao wana kamati yao. Kamati yao itakuangalia, je, unakidhi kupata msaada wa kisheria? Ndipo atakapo kuchukua. Kuna maswala atakuuliza na utahojiwa na kamati itapitia maombi yako. Kwa sisi shirika la Inherit Your Rights, sisi tunakuuliza wewe mwenyewe na kuna fomu ambayo tunakuevaluate nayo wewe mwenyewe kulingana na ile fomu na kila kitu utakavyojielezea, na kuna sehemu kipengele kinasema kabisa haya uliyoyatamka ni ya kweli. Endapo itakuwa sio ya kweli, tuna uwezo wa kujitoa kwenye hiyo. Lengo ni kwamba, lengo la utoaji msaada wa kisheria ni kwa wale ambao hawawezi kumfikia wakili wa kujitegemea. Kiukweli kesi ni gharama. Lakini kwa wale basi wamepata hizi chance, tuwape wale ambao hawana uwezo kweli wa kufanya nini, wa kuhudumia, wa kupata wakili wa kujitegemea. So hao ambao wenye uwezo, lengo sio kuwahudumia wale wenye uwezo, lengo ni kuwahudumia wale ambao hawana uwezo, ili haki itendeke kwa wote. Tunaamini kila mtu ana haki na kila mtu anahitaji utetezi. Na zaidi, mbaya zaidi, kuna ule msemo unasema kutokujua sheria si utetezi. Ni bora ukajua sheria ili itakapotokea ujue unaweza kujitetea kuanzia wapi.